Hatari ya kiafya, kiusalama, ajali, magonjwa na msongo wa mawazo ni baadhi ya mambo yanayopaswa kuangaziwa kwa wafanyikazi hao. Watumishi walio chini ya miavuli ya Muungano wa Wafanyikazi wa Serikali za Kaunti Kenya, Muungano wa Watumishi wa Umma wa Kenya, Chama cha Wafanyikazi wa Sekta ya Vyakula na vyama vya wafanyikazi wa sekta ya huduma za umeme vinavyohusishwa na Shirika la Kimataifa la Huduma za Umma, sasa wanazitaka serikali za kaunti kuwapa vifaa vya mafunzo ya kutosha ya kiusalama ili kutoa huduma bora za kuzoa taka. Ukatili kazini, unyanyasaji, ukosefu wa usawa na ubaguzi hasa unaowakumba wafanyikazi wa kike umekuwa hujuma, ilhali wamekuwa nguzo muhimu katika utoaji wa huduma hasa uzoaji wa taka.
Kama wafanyikazi wa kaunti tumeenda Christmas, we need to accept na
Kwa mujibu wa Ndunda, kutotambulikwa kwa vyama vya wafanyikazi wa kuzoa taka na kutojali kwa waajiri dhidi ya haki za msingi za binadamu na uhuru wa kujumuika na unyanyapaa unaofanyiwa watoaji huduma za kimsingi hususan haki zao za kikazi.
Kazi ya solid waste inakuanga na challenges mingi sana. Moja, kuna challenges za gloves, apron na mahali pa kutupa takataka.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliwahakikishia kuwa atashinikiza kupitishwa kwa sera na miongozo itakayotambua na kudhamini jukumu kimsingi la wafanyikazi wa sekta hizo.
We call upon all the stakeholders here present to consider partnering with my administration to conduct capacity building, trainings, and increase engagement in mediation efforts.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti katika hotuba iliyosomwa aliwahakikishia kuwa atashinikiza kupitishwa kwa sera na miongozo itakayotambua na kudhamini jukumu kimsingi la wafanyikazi wa sekta hizo.
Watu wetu wa waste management ni watu wa muhimu sana. We are shocked that wakati wote mmekuwa mkifanya kazi, kama mjapata shindano ya kuwazuia magonjwa. Ile kitu mnataka kujua kutoka sasa, mwezi wa Januari, serikali ya kaunti ikiongozwa na Honorable Wavinya Ndeti imetenga 7 million ndio kila mmoja wenu aweze kupata. Hakuna mfanyikazi yeyote wa waste management atakuwa akifanya kazi without safety gears. Hiyo ni kitu tumeketi na tumekubaliana.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.